Barabara ya leo uliopita ina matope, umeteleza moja kwa moja, umeingia kwenye mfereji wa makofi. Kula hii moja inaitwa kipweteko. Ah, we mzee, hivi ushawahi kupasuliwa? Nakuuliza, ushawahi kupasuliwa? Wewe unanichukulia poa eti eh? Pumbavu, Kishoka, leo nimekuja kukuchakaza mashavu. Kula chuma hiyo. Kunyangisi, kunyangisi, huyu afande kaniletea mtu gani huyu? Oya, acha sifa ujue, utanipasua fuvu wewe. Kishoka, umenambia wewe ni mafia. Onyesha sasa umafia wako, la sivyo na kusiliba makofi hapa hadi masikio ya zibe. Respect mwanangu, ninakuheshimu mwanangu, unawasha moto kweli. Utaniua we bwana, tulia basi. Kanga rubeta, Kishoka, eti wewe ndo unajiita mbabe wa gereza. Kwangu mimi wewe ni sawa na Mwajuma Nyadundo. Wewe ni nani kwangu? Mimi ni sawa mimi. Sema Mwajuma Nyadundo. Mimi ni sawa na Mwajuma Nyadundo. Ila wewe bobu huwezi ukanitawala kirahisi kiasi hicho. Pumbavu, bado unaleta mgomo eh? Kula hii moja inaitwa kibenga utumbo. Kunyangisi, afande, njoni mumtoe huyu bwana, atantoa meno mimi huyu. Huko kwenye selo ya Kishoka, mbona nasikia kuna kelele? Kuna shida gani? Wakati Kishoka mimi najua huwa anamalizaga mambo yake kimya kimya tu. Leo vipi? Hebu nenda kaangalie kuna jambo gani linaendelea huko. Mimi mwenyewe sielewi mkuu. Ngoja niende nikalifanyia uchunguzi hilo. Nondo mwanangu, mimi mama yako nimekuhangaikia, umepona. Huna kigugumizi tena. Naomba utulie hapa nyumbani. Tuliza kabisa huo mdomo wako wa ndege hapa nyumbani. Achana na Athumani, atakuua yule. Haya. Mama, mimi nimekuelewa na nishajua kwamba saizi Athumani sio mtu mzuri sana kwangu. Ni bora nitulie tu, nisimfuatefuate kwenye anga zake. Mimi nitatulia mama. Unasemaga hivyo hivyo Nondo, lakini mashetani yako yakianza kukupanda, sijui miwasho, sijui unawashwa wapi, unaanza kumtafuta Athumani popote alipo, unamchokoza, atakuumiza yule, achana naye. We tulia, jifunze uchawi vizuri, baadaye utakuja kuwa shujaa mzuri, utamdhibiti Athumani. Ila sio sasa, wewe bado kinda sana kwa Athumani. Sawa Bichulu mama yangu, mimi nimekuelewa. Nafikiri tuanzie hapa, nikupe uchawi wa moto uende ukamteketeza Athumani, na hii ndio itakuwa hatua yetu ya mwanzo kabisa katika harakati za kukupatia nguvu bwana Bungubungu. Kwa hiyo Kishoka, unataka kutuambia kwamba umeshindwa kumdhibiti huyu mtu? Afande, naomba mumtoe huyu bwana, mimi nimemshindwa kwa kweli. Huyu jamaa anakung'uta makofi kama hana akili timamu. I say, mimi nimemshindwa, mtoeni hapa. Hii hata siamini kwa kweli. Kishoka, mbabe wa gereza, leo umekalishwa na huyu babu, huyu Athumani huyu. Ana kitu gani huyu cha kukutisha wewe? Afande, huyo bwana mimi amenishinda kwa kweli. Labda niwashauri tu, mpelekeni kwa Dungamawe. Dungamawe anaweza akamdhibiti huyu bwana, ila mimi nimeshindwa. Nipelekeni kwa Dungamawe. Namtaka Dungamawe, pumbavu zake. Yuko wapi? Afande, nipeleke kwa Dungamawe.
Allah! Allah!
Unajua bado siamini kwamba Kishoka mbabe wetu wa hili gereza amekalishwa na mtoto laini laini kama wewe. Bwana mdogo, mimi sio laini laini. Hizo nywele zako kama matawi ya mpapai yasikufanyi uwe na kiburi. Sasa mzee, hapa ni sawasawa na kuingizwa kwenye kisima cha mamba. Wamekuingiza kwenye kisima cha mamba mzee wangu. Mimi naitwa Dungamawe. Unasikiaga Dungamawe? Hapa unagongwa mawe mpaka unakuwa na kichaa. Kwanza kabla ya yote, ngoja nikupe mikakati ya hapa. Hapa leo unalala ukutani. Unakujua ukutani? Unalala ukutani, na sheria za hapa ndani kwenye selo yangu mimi unalala bila nguo. Yaani leo utanitambua vizuri kwamba mimi nani. Mimi ndo Dungamawe. Sema Dungamawe. Sema Dungamawe. Dungamawe ya nyoko. Tena kwa taarifa yako bwana mdogo, unitishi hata kidogo. Wewe ndo utalala ukutani. We bwana we, umevaa nini mkononi? Mbona makofi yako ya uma kama nimepigwa na nondo? Nisikilize kwa makini wewe. Mimi sio Kishoka, mimi naitwa Dungamawe. Unamjua Dungamawe wewe? Sasa kwa taarifa yako, leo unakula kichapo, alafu ukutani unashika. Unashika ukutani hadi majogoo.
Halala, we bwana we, hapa nitarudi, ngoja nikajipange.
Ha, alafu kumbe ni mchawi. E bwana, mbona kama nimejichanganya?